Hello,
Yes, hello.
Habari yako mdogo wangu?
Ah, salama kaka, maendeleo vipi ndugu yangu?
Ah, salama. Umenitafuta katika namba yangu na huu ni muda wa saa 9 alasiri, muda ambao ulitakiwa kuwepo kazini. Kuna tatizo lolote mdogo wangu?
Saizi hapa nisielewi, yani sielewi ndugu yangu, shemeji yako kule kama nilivyokuambia.
Shemeji yangu kafanya nini tena?
Ya, ananichanganya vibaya yani.
Ah, sasa hapo ndo unaponichanganya. Haiwezekani mtu akakuchanganya pasina kumkosea, na ndiyo maana nimekuuliza kwamba kuna sehemu yoyote ambayo umemkosea.
Hapana, yani sio kwamba nimemkosea au sio kwamba kuna jam sana imetokea kiasi kwamba tumeshindwa kusikilizana. Hapana, yani nimeshangaa tu, yani ghafla imetokea amekusanya vilago.
Hiyo inawezekana vipi kwa jinsi mlivyopendana, mtu akakusanya vilago na kuondoka pasina kosa lolote?
Ya. Okay, yani kumbuka mwanzo, yani ilikuwa hivi, yani aliniahidi paka kifo kututenganisha, sasa sijui tushakufa maana ndo shaachana. Ananizalilisha, mimi natunza utu wangu, yana mambo ya ujana. Ameniacha bila kisa, natambua, anajua ni makosa kisheria. Niko hapa kwa media kueleza Tanzania, ndugu yenu naumia. Kanibadili paka jina Waiboi, akiniona ananiita kaka. Ana kiburi na heshima, nishampa moyo kauteka mwili bandama.